Halo.
Mheshimiwa, habari ya asubuhi.
Nzuri nzuri.
Bila shaka tunaongea na Mheshimiwa Zuleikha Hassan, Women Rep, Kwale County.
Naam.
Habari ya Kwale County, Mheshimiwa?
Nzuri tu, tunashukuru.
Mko sawa sawa?
Tunashukuru.
Labda kwa hivi sasa vitanda 300 beds zimenunuliwa kulingana na masharti ya serikali kuu.
Nasikia kuna wajua mimi si mmoja wa serikali ya kaunti, sina mamlaka na fedha na matumizi, lakini nasikia kuna ripoti juzi Rais Uhuru Kenyatta amepeleka watu waende wakachunguze, lakini nadhani sio hiyo timu ikapata ni kaunti 5 peke yake ndo zimetimiza, na Kwale County sio mojawapo. Naam.
Manake tumekuuliza hivyo mheshimiwa, manake wewe pia ni mmoja wapo wa viongozi kutoka upande wa kaunti, kwa hivyo ni swala ambalo linakuhusu sana kuhakikisha kwamba wakazi wako.
Hapana, hapana, kwa sababu mbunge katika bunge la taifa hahusiani, sisi tuna hahusiani kwenye masuala ya serikali kuu, National Government Affairs.
Aha. Aha. Aha.
Kidogo ndo tuko na nguvu huko, lakini kwa serikali ya kaunti ni governor na mawaziri wake ndo wenye kutekeleza, na ile bunge la kaunti ndo wenye ku oversight ama kama hawajatekeleza wawasukume wajue kwa nini, naam, na vitengo vingine.
Aha. Aha.
Kwa hivyo mimi sina mamlaka kisheria wala majukumu na utekelezaji wa serikali ya kaunti, lakini nafuatilizia kwa sababu ni mmoja wapo na wananchi hata hivyo wataathirika, sio kama serikali ya kaunti inawajibika ama haiwajibiki.
Aha. Aha. Ah. Oh, kwa hivyo
Na nasikia kwa kupitia kwa habari, ripoti kwenye vyombo vya habari kuwa Kwale County ni katika moja ya zile kaunti ambazo bado hawajatekeleza licha ya kuwa walisema wametekeleza, lakini kuna timu kutoka kwa ofisi ya Rais Uhuru Kenyatta ilizunguka kaunti zote, wakaona ni kaunti 5 peke yake ambazo zimeshafikisha hivyo vitanda.
ndio.
Naam.
Alright, asante sana mheshimiwa. Kwa hivi sasa vuguvugu mpya linakuja upande wa pwani, chama kipya cha wapwani, chama ambacho kinasema kwamba kitakuwa kiking'atuka katika mrengo wa ODM kwa sababu kiongozi wa ODM wanasema kwamba wamesalitiwa na kiongozi wa ODM kuhusiana na ugavi wa pesa za kaunti.
Naam.
Maoni yako ni gani?
Sasa hicho chama mimi sikifahamu na sikijui. Mimi niko ODM na wabunge wengine wa kutoka pwani wa ODM wako humo humo na hawana nia ya kutengeneza chama chengine. Hawa wanaokuja wakatengeneza press statement ya kuwa wanatengeneza chama chengine ni watu ambao tunajua toka mwanzo, baada tu ya kushinda kura 2017 wakatayari wakaanza kukashifu chama cha ODM kwa malengo yao ya kibinafsi, na sana sana ni wale ambao wanaunga mkono kampeni ya urais ya wa Deputy President William Ruto.
Hao ni kina nani?
Tumekuwa tukiwaita tangatanga. Kwa hivyo ukiangalia wale waliosimama pale ni hao hao. Maajabu pia katika hiyo press statement, Khatibu Mwashetani ambao ni wa Jubilee anasema atahama ODM na Muhammad Ali ambao ni independent, hana chama chochote, pia anaongea masala ya kuhama ODM na anazungumza masala ya Raila ambao hata si kinara wake. Kwa hivyo pia wao wenyewe hawajielewi, hawajifahamu. Kwa hivyo hawawezi kuwa wataelekeza wapwani ati twende hivi na hivi na hivi. Na kuzungumza kuwa Raila amewasaliti, mwanzo wao wanachukua tu hii nafasi ya huu mgogoro wa ugavi wa pesa ambao ni mswada umeletwa na tume ya ugavi wa pesa, Commission on Revenue Allocation, ndo ameleta hii formula, na wao ni tume huru, haihusiani na rais wala Raila. Na katika ukiangalia kama ni maseneta wa vyama vyote, mirengo yote, hata Tangatanga kuna wale ambao wanamuunga mkono Deputy President Ruto na azma yake ya urais. Wako seneta walogawanyika, walosema hawataki na walosema wanataka. Ukiangalia wale seneta ambao wanamuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta pia wamegawanyika. Ukiangalia wa seneta wanamuunga mkono Raila. Sasa mbona wanalumbukiza lawama kwa Mheshimiwa Raila tu na ODM?
Na vyama vyote, mirengo yote iko katikati, kuna nusu nusu. Kwa hivyo hili si jambo la chama, si jambo la viongozi, ni jambo la kitaifa. Ndio unaona Kenya imegawanyika nusu nusu, kwa mirengo yote wamegawanyika. Kwa hivyo wao kujaribu kutumbukiza lawama kwa Mheshimiwa Raila ama kwa chama cha ODM, wanachukua tu hii nafasi ya mgogoro wajitengenezee sifa za kisiasa, lakini pia hiyo nafasi wanayotumia ni uongo mtupu, yote wanaosema ni uongo. Kwa hivyo ni mambo ambayo hayana mizizi.
Labda kwa faida ya mkazi wa Kwale, maanake ni story ambayo inazungumziwa na kwa hivi sasa ni jambo ambalo litakuwa likijadiliwa kwa ukubwa zaidi katika bunge la Senate pale. Labda kwa faida ya mkazi wa Kwale, we proposal yako ni gani katika ugavi wa pesa za kaunti?
Sasa hii CRA hii tume ya Revenue Allocation kwa ufupi inaitwa CRA, wamesema wamefanya utafiti kwa sababu huwa wapo kazini hiyo siku zote miaka yote. Na kwa miaka hii mitano inayokuja wameshauri, yani nchi zingine wameangalia system, wameshauriana, yani sehemu nyingi wamefanya utafiti na wakaona kuwa hizi senti za county, kwa sababu senti za county zina majukumu yake tofauti na serikali kuu. Kwa hivyo kaona haya majukumu ni sawa, pesa igawanywe kulingana kwa hii miaka mitano inayokuja kulingana na idadi ya watu katika county, ili tuseme services ziwafikie watu sawa sawa yani. Kwa hivyo hiyo ndio formula walokuja nao, lakini ilipoenda Senate kuna maseneta wakabadilisha kidogo hiyo formula, na ndio hapo sasa kuna mgogoro. Kwangu mimi hakuna mtu au kiongozi wala mtu yoyote ambaye anaweza kutaka pesa yake ama pato yake ipunguzwe. Kwa hivyo langu ni naomba yani formula pengine hiyo au maoni walokuja nayo ibadilishe, iwe amended kwa njia ambayo hata kama wengine wataongezewa lakini wengine wasipunguziwe. Umenielewa yani? Kwa mfano sasa hii Kwale County inapata bilioni 9 kwa mfano kwa mwaka.
Ndio.
Kwa serikali ya county kufanya hiyo miradi. Sasa ile formula ya hapo awali itapunguza kwa bilioni 8. Kwa hivyo sasa mimi yangu ndio maana watu wanaunga mkono hii mabadilisho ya Mheshimiwa Sakaja, ambapo itafanya watu yani angalau hakutapunguzwa pesa. Hata kama wengine wataongezewa kwa sababu ni wengi zaidi, lakini wale walio huku nyuma wasipunguziwe, kwa sababu wajua huwa county zina huu mpangilio unaitwa CIDP. Mwanzo county ya serikali ikiingia tu kwenye mamlaka wanatoa ile mipangilio yao, miradi yao ya miaka 5. Kwa hivyo hiyo si pia ina budget, wanajua wenyewe kwa hii miaka 5 tunapata pesa fulani fulani, kwa hivyo wanapangia. Kwa hivyo huenda CIDP miradi mingine pengine isiweze kutekelezwa. Lakini hivyo hivyo pia hawa wengine wamesema kuwa yani tunaangalia kuwa kuna hii BBI ambao Mungu akitujalia tukipitisha, ambao BBI hakuna asojua kama katiba hii mpya 2010 2010, Mheshimiwa Raila ndio mwanzilishi, na BBI inasema 35%. Naam, samahani sijui kumeendaje. Hata hivyo kuko naeleza katika katiba hii tuliopitisha 2010 15%, yani katika kila shilingi 100 ya Kenya nzima shilingi 15 inaenda kwa serikali za kaunti, wanagawanya tuseme kama sumni sumni hivi.
Pole mheshimiwa. Ndio.
Lakini kupitia BBI sasa asilimia itaongezwa hiyo pesa, itakuwa sasa ni 35% igawanywe. Kwa hivyo kaunti kama Kwale itapata sasa bilioni 20 ambayo sasa inapata 9.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo hawa wengine walivyoshikilia, kwa hivyo kivyote vyote, lakini Mungu akipenda, kwa sababu hawa welo wengi wakipata wanavyotaka tupunguziwe, itakuwa tunapunguziwa kwa hii miaka 2. Iwapo tutapitisha BBI kwa baada ya 2022 na kwenda mbili, itakuwa tunapata bilioni 22.
Mheshimiwa.
Lakini sasa hawa wanataka kusema hawa wabunge wa Pwani wanaolaumu ODM ni waongo, kwa sababu wao lao kubwa wanataka kupunguza kura za Mheshimiwa Raila Pwani. Hiyo ndio ajenda yao. Ajenda yao haihusiani na hizi pesa kabisa.
Labda
Ajenda yao wanatafuta ile nafasi, ni kama jirani anataka mke wa jirani, unaona?
Asante mheshimiwa.
Sasa anasubiri wagombane, aone mgogoro kidogo ndo aende atafute point, amwambie ona huyu mume wako hafai, unafaa uwe na mimi. Sasa ni kama hivyo hivyo wana take advantage.
Labda
Lakini Mheshimiwa Ruto yeye kila mtu anajua alipinga katiba 2010 ambayo inaweka ugatuzi. Tukiwafuata wao tutakuwa hatupati hata shilingi hata moja, tuacha billions ngapi ipungue moja, sijui tubaki na 8, hata shilingi itakuwa hatupati ikiwa tutawafuata wao. Manake kila mtu anajua Mheshimiwa Ruto alikuwa ndio kiongozi wa kampi ya no, ya kusema no kwa ugatuzi na katiba mpya.
mheshimiwa. Asante mheshimiwa, labda kwa hivi sasa mkazi wa Kwale akikuuliza swali kwa hivi sasa, labda mkazi wa Kwale amefaidika namna gani wao kuwa katika ODM na wewe pia kuwa katika ODM?
Naam. Hata mimi nashangaa huwa mpaka leo watu wakiuliza swali hilo.
Ehe.
Huwa Waswahili wana msemo wanasema mwenye macho haambii tazama.
Ndio.
Na saa ingine nafikiri sisi binadamu pia tuko rahisi sana kusahau fadhila, na pia ni makosa kwa sababu katika dini mwanzo ya Kiislamu tunaambiwa usipoweza kushukuru binadamu mwenzako pia Mungu basi huwezi kumshukuru. Lakini sasa kwa wale waliosahau, kama nataka niwakumbushe, moja ya kitu ambacho ni number one na rahisi sana kukumbuka na kukiona ni msukumo wa ugatuzi.
Ehe.
Hakuna asijua kuwa Mheshimiwa Raila ndo anapigana miaka mingi kuwa kupatikane ugatuzi, kama ilivyokuwa pale mwanzo tulipopata uhuru tulikuwa na ugatuzi, koko tunaanza ugatuzi, alafu baada ya mwaka ukarudisha tukawa na serikali moja peke yake. Ugatuzi umeleta pesa nyingi sana mashinani, umeongeza kazi. Watu wangapi? We angalia kaunti yako, wa kaunti yako walioajiriwa katika serikali ya kaunti ambao sasa hivi wanajenga majumba, kando na ufisadi, nasema tu mishahara, mapato, yani kumeongezeka mapato mashinani kwa sababu ya ugatuzi. Na pia sasa hospitali ikitaka dawa si lazima uende kwa mtukufu rais usubiri aje mumwimbie barabarani, lakini pesa iko hapo ya kuweza kutekeleza masala ya hospitali, masala ya ukulima, masala ya hizi barabara za huku kwetu za ndani ndani. Ushaona, yani masala mengi sasa tumeweza maendeleo mengi yamekuja na ugatuzi, licha ya kuwa kuna sehemu zingine kuna ufisadi.
Ehe.
So hiyo ugatuzi ni kitu muhimu sana, na utaona sasa hivi ukiuliza Wakenya wengi kama wanataka turudi kwa serikali moja huko Nairobi peke yake, utaona wanakanusha, hawataki. So hilo ni moja ambalo Kwale limefaidika nalo.
Ehe.
La pili, na pengine haraka haraka, kwa mheshimiwa, kwa mwanzo na uongozi pia wa Mheshimiwa Raila, pia mimi naambia watu angalia kiongozi yule ambao ataka kumpitisha mbele, track record yake, amekufanyia ni ile CV yake, amekuja na CV gani? Hata kama chama cha ODM hakina umri wa siasa ama kazi ya Mheshimiwa Raila katika siasa, lakini unaangalia CV yake, nini ametufanyia huko nyuma pia.
Ehe. Ndio.
Na mojawapo ni yeye ni katika wale viongozi shupavu katika second liberation ama uokozi wa pili.
Ndio.
Uokozi wa kwanza ilikuwa kwa kutoka kwenye wabeberu ama wakoloni. Uokozi wa pili, rais wetu wa kwanza na wa pili walikuwa na nguvu nyingi sana, na walikuwa wakizitumia baadhi ya hizo nguvu zao wanagandamiza wananchi. Alikuwa hakuna uhuru wa kuzungumza vile utakavyo na kadhalika. Kwa hivyo second liberation imetupatia uhuru wa kidemokrasia. Mheshimiwa Raila kama kiongozi yeye personal ametupigania mpaka akafungwa miaka 7 pale Shimo la Tewa kwa sababu ya kutaka kutetea.
Asante.
Kwa hivyo hiyo kuwa sasa tuna uhuru waweza kutukana mtu. Mwanzo hao wabunge wa Pwani waliosema wanataka kutengeneza chama chengine hawangeweza kutengeneza chama chengine kama si Mheshimiwa Raila kupigana na ile sheria ya kusema kuwa lazima chama cha siasa kiwe kimoja tu humu nchini.
Ndio. Ehe. Asante mheshimiwa. Ehe. Labda
Wao ndo walipigania kuwe na nafasi ya vyama vya siasa vingi.
asante. Okay, mheshimiwa.
Naam.
Kulingana na proposal ya kina Owen Baya, wanasema kwamba wangelipenda viti zaidi vipatiwe wa pwani.
Naam. Naam.
Viti zaidi vipatiwe pwani, kupatiwe kukuwe na ministries zikuja upande wa pwani pale vile,
Viti gani?
Ubalozi,
ubalozi pia wa pwani zaidi wapatiwe maubalozi pale vile, vile vile pia katika ngazi za juu za serikali pia wapwani wengi wapatiwe na kadhalika.
parastato zile.
So wewe sijui unaona gani, unachukulia namna gani ili swala la viti ambavyo vinafaa kuja pwani?
Mwanzo kusema masala ya waziri, sisi hatuko kwenye serikali. Kwenye serikali sasa hivi ni chama cha Jubilee. Kwa hivyo Yaani hayo masala hayo sasa si hayahusiani na Mheshimiwa Raila wala hayahusiani na chama cha ODM hayo maswala hayo. Na kama ni uongozi katika bunge, number one anayofaidi mwenye cheo kikubwa chenye pesa nyingi kushinda hata majority leader ni Asha Juma. Maajabu huyo mwenye pesa nyingi ndo kelele nyingi ni mtu, kwa hivyo huyo anaonyesha kuwa ni mtu wa tamaa, hatosheki. Na mwananchi akiona kiongozi ni mtu wa tamaa ni mtu hatari sana, kwa sababu kama haridhiki, hatosheki na kinga alichonacho, unajua mwisho atakuja kuchukua hicho chako pia kidogo. Kwa hivyo mwenye big beneficiary ndio maajabu hayo. Sisi ambao hatuna, sisi, mimi si vice chair, si chair, siko PFC, naridhika na kile nilichopata na hiyo nafasi, na naweza na kufanya kazi na kuwakilisha Wakwale bungeni vilivyo. Lakini huyo mwenye cheo kikubwa zaidi, wao ndio wenye kuamua wafanyakazi wangapi, miradi ya yani ile ujenzi wa kusimamia yani bunge kwa ujumla, anapata 40,000 kwa kila masaa akiketi. Unasikia wabunge wengine wanapata sitting allowance 5,000, yeye anapata 40 sitting allowance mara 8 kushinda wabunge wengine. Yeye ndio mwenye kelele nyingi. Hata na yeye anasema sijui wabunge wa Nyanza sijui ndo anafaidi. Gladys Wanga ambaye ni msemi zaidi na mcheshi zaidi ndani ya bunge kuliko Aisha Jumwa alitolewa akapewa Aisha Jumwa hiyo nafasi, na bado yeye alalamika, analaumu ODM. Huyo ni mtu wa kweli kweli, mtu wa kuzurura zurura. Mimi naambia kama kweli wako sincere watoke tu. Kwa hiyo vitisho mva nini wamtishana? Maanake waliamka tu asubuhi, hakuna mgogoro wote, wakaanza kutoa vitisho, tutatengeneza chama, tutatoka ODM. Watoke sasa, wafanye kama vile Raila alivyofanya hapo awali katika historia huko jini LDP, chama gani alichotoka hapo awali, walikosana kwenye chama chake, hakupenda chama chake, katikati ya muhula kama hivi sasa, kama hivi hivi sasa akasema mimi natoka chama, akapoteza kiti chake cha bunge, akaenda by election, akarudi na chama chengine. Na wao kama kweli wako sincere na wako na uwezo kweli, wafanye hivyo hivi sasa hivi.
Ndio.
Wawapendi ODM, kwani lazima wakae ODM? Ukipendi wamchukia kiongozi, chama chenyewe ukipendi cha kudhulumu, kwa nini ungoje 2022? Toka sasa wangoje 22, yani si urongo huo? Kama kwa kweli watoke sasa, warudi mashinani, watengeneze chama chao, warudi bungeni na hiyo mandate ya watu wa Pwani, sababu watu wa Pwani waliwapitisha kupitia chama cha ODM wakijua zile sera za ODM wanazipenda na wanazitaka.
Asante.
Kwa hivyo wao kama wana sera zingine kando, watoke hivi sasa, watuoneshe basi, warudi na mandate.
Ndio.
Hizi kelele pia zipungue, watu wapate amani. Na sasa mwanzo tuna corona, tunataka nguvu nyingi tuziweke kwenye kupigana na maradhi haya.
Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa, licha ya kwamba labda tutasema hawa wanataka kubuni chama, wana malengo yao tofauti.
Naam. Naam.
Je, wewe binafsi unadhani kuna umuhimu wa wapwani ama viongozi wa pwani kutengeza chama chao kimoja ambacho kitawapatia ile nguvu katika ile bargaining power ya national cake? Unadhani kuna umuhimu kweli kwa pwani kuja pamoja kutengeza chama chao?
No, haina umuhimu wala haina haja. Katika katiba yetu mpya ina msukumo wa kuwa Wakenya waje pamoja, na katika Political Parties Act, kwenye sheria zetu za vyama vya siasa humu nchini vinasema kuwa vyama vya siasa haviruhusiwi kuwa vyama vya region, vya sehemu tofauti, kwa sababu hiyo inaleta uhasama. Tunataka tuende mbele, tuwe kama nchi zingine ambapo kila kabila unaipata kwenye chama kimoja.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hivyo hata kama wewe unapenda kama Jubilee kwa mfano ni chama cha kitaifa, hicho kwa mujibu wa katiba yetu na sheria zetu za Political Parties Act ni chama kizuri, manake kina kabila zote humo ndani. Alafu kwa mfano chama cha ODM pia ni national party, ni chama cha nchi nzima, kiko na watu kutoka sehemu karibu zote za nchini zimewakilishwa humo ndani. Hivyo ndo tunataka tukianza kusema kuvutia kwako, kuvutia kwako mpaka kwenye masala ya vyama vya siasa, tunaharibu nchi yetu.
Lakini ndio.
na mimi nasema hivi, Hakuna bargaining power, ni waongo.
Lakini
Bargaining power, wewe kama washindwa kuzungumza na wenzako wa sehemu zingine za kutoka nchi ya Kenya, useme sisi pwani basi hii keki ndo hii, basi pwani tuongezeni hivi, tunataka hivi. Kama unashindwa na uko hapo ndani na wao, ukitoka nje ndo utaweza.
Lakini mheshimiwa, kwani kuna shida gani watu wakiongea kwa sauti moja? Ukija kuangalia kwa hivi sasa upande wa magharibi mwa Kenya wanajipanga waweze kuongea kwa sauti moja, upande pia wa Central pia wanajipanga waweze kuongea kwa sauti moja. Kuna shida gani mpwani pia kikuwa na kile chama chake aweze kuongea kwa sauti moja?
Huko Central chama chao ni gani? Mimi sijakiona chama cha Central, sijaona.
Ehe.
Na huko Western hakuna asojua kuwa watu hakuna umoja, yani hawezi kuzungumza kwa neno moja, na ni uongo. Sijui kwa nini kuna watu wajua wamekuja na propaganda umoja wa pwani, umoja wa pwani, lakini hakuna region yoyote ya Kenya, hakuna popote duniani ambayo watu sehemu moja, hata kwenye familia yako watu moja wako, kuna wengine wako Waislamu kwa mfano, wengine hizo ni sera tofauti, Uislamu na Ukristo ni tofauti. Kuna wengine pia katika familia hawana dini kabisa. Kwa hivyo sasa uta expect vipi katika region kubwa kama katika family tu watu wako na sera tofauti, utatarajia vipi katika region kubwa kama ya Pwani, kutoka Lunga Lunga huko mpaka Kiunga, hiyo sehemu yote watu wawe na msimamo mmoja wanasiasa? Haiwezekani, na hakuna, huwezi nionyesha pahali popote humu nchini na sehemu yoyote duniani ambapo watu wa sehemu moja wako na mawazo moja. Hakuna kabisa.
Ehe.
Hata siku za ukoloni pia kuna Waafrika koko wanafaidi na ukoloni, koko wanataka uendelee, manake wanafaidi nao, na kuna wale ambao koko wanapinga. Kwa hivyo pia hapo hapo sisi Waafrika wenyewe pia kuko kuna siku za ile kuuzwa kwa maslaves.
Ndio.
Kuna Waafrika koko wakiuzia Waarabu, wakiuzia Wazungu, Waafrika wenzao wanawashika wanawauzia. Kwa hivyo hao ni watu weusi, lakini pia kuna wengine wanauzana na wengine hawataki hayo mambo ya kuuzana. So huwezi katika pahali kuna binadamu ukapata hati sera moja.
Ehe. Ndio.
Wakisema sasa tutengeneze chama cha Pwani, utaona baada ya miaka 5 10 utasikia hichi chama cha Pwani, sisi Kwale tunagandamizwa, Kwale tuwe na chama chetu.
Ndio.
Ukifika Kwale chama chao, baada ya miaka 5 10, kila masaa watu wanajigawanya. Chama cha Kwale, watu wa Matuga watasema tunadhulumiwa, tutengenezeni chetu. Mwisho mpaka itakuwa family, kila family na chama chake cha siasa. So mimi kama huwezi zungumza na wenzako, uko ndani ya chama kimoja na huwezi kuwashawishi wenzako wakusikize, basi wafikiri ukitoka utaweza kuwashawishi?
Asante mheshimiwa. Asante mheshimiwa.
Hutaweza, itakuwa ngumu zaidi kuwashawishi. Kwa hivyo mimi sikubaliani na si lazima, na hii ni urongo, hakuna kitu kama hivyo kwa ati region iko na kila mtu anafikiria sehemu moja. Ni urongo na wanataka tu kuwadanganya wapwani. Na
Asante mheshimiwa. Tukiwa tunamalizia, je, 2022 unajipanga namna gani? Bado ni women rep ama unaendea ugavana?
mimi niko na manifesto yangu bado kidogo, Mungu akipenda, kuna kama hivi nusu mwaka, mwaka pengine ikiwa kutakuwa na ninio, lakini kuanzia mwaka ujao, hopefully mwaka ujao 2021, mwanzo mwanzo natazamia kuwa manifesto yangu itakuwa nimeimaliza kuitekeleza.
Ehe. Eh. Eh. Ehe.
Kwa hivyo sasa nitazungukia wananchi wa Kwale. Hii women rep wao ndo walinishauri, kwa hivyo nitazungukia wananchi wa Kwale ndo wataniambia. Kwa hivyo kwa sasa mimi nafanya kazi, ndio mimi hata nashangaa watu wanazungumza 2022, we kazi yako hata hujamaliza ya wananchi ulioahidi 2017.
Labda
So bado wakati wa hizo siasa za mimi, as far as I'm concerned, mambo ya 2022 bado.
lakini okay,
Naam.
lakini hiyo manifesto inavutia upande gani? Inavutia ugavana ama inavutia bado katika women rep? Hiyo manifesto unaitengeneza.
Hiyo kuna watu wanaoniambia mheshimiwa baki hapo hapo kwa woman rep hivi sasa, na kuna wengine wanaoni, lakini ni wachache, sijashauri yani watu wa kutosha.
Ehe.
Na wengine wananiambia mheshimiwa nenda ugavana, kuna wengine wananiambia mheshimiwa nenda ubunge wa Kinango, wengine wananiambia mheshimiwa nenda ubunge wa Matuga, haki ya Mungu, wengine nenda ubunge wa Msambweni, wengine wananiambia nenda ubunge wa Lungalunga.
Ehe.
Kwa hivyo na hizo ni constituency zote nne.
Okay.
So nataka nimalize mwanzo manifesto, ndio utakuwa kuna muda mzuri sasa ukwambie sasa mimi mlinipa kazi, niliwafanyia hivi, mwasemaje, alafu nitasikia ile sauti ile kubwa zaidi iko wapi, ndio sasa hapo ndo nitalenga. Kwa hivyo tutaomba uhai na Mungu atupe nafasi, mtakuja kujua due time.
Alright, asante sana. Manake inaonekana kwa hivi sasa bado manifesto imechanganyikiwa kidogo, lakini ukiwa tayari utatuambia mheshimiwa. All the best.
Sijachanganyikiwa, nafanya kazi mwanzo namaliza.
Ehe.
Baada ya miaka 2 tuseme kwa kura, surely huu ni wakati wa kazi.
Chapa kazi.
Alright, asante mheshimiwa, all the best.
Naam.
Nasalimia watu wa Kwale County.
Thank you very much, asante sana. Thank you.
Tuko mbele pamoja. Mheshimiwa Zuleikha Hassan kutoka upande wa Kwale County pale vile.
Anakwambia bwana, tusidanganyane eti kwamba wote tutakuwa mpaka enzi za ukoloni. Amekupatia historia hiyo kwamba kujawahi kuwa tena eneo sote tuko hivyo, tuko pamoja pamoja. Kwa hivyo hiki chama yeye kimpango wake anaona ni watu tu wa tangatanga, venye ameisema yeye mwenyewe Zulekha Hassan. Anasema wale ni watu tu wa tangatanga, wanataka kugawanya kura za Mheshimiwa Raila kule Pwani. Ndio maana anasema wanatumia kile chama kama chombo.
Akili kichwani, si yetu tumezungumza, yako ni gani wewe kama msikilizaji? Maoni yako ni gani kulingana na historia nzima ambayo inaendelea upande wa pwani pale vile, kubuniwa chama kipya cha wapwani waweze kuwa na bargaining power, waketi katika high table, waweze kupatiana proposals zao vile wanavyotaka, wapate vyeo, wapate appointments kibao na kadhalika na kadhalika.